Hamjambo watazamaji na mashabiki wa runinga muipendayo ya Mafunzo New Curriculum. Ama kweli nachukua fursa hii nikiwa nimejawa na bashasha kemkem kusudi nipate kuwakaribisheni tena katika mafunzo yetu kama ilivyo desturi mwaka huu wa 2021. Ama kweli wakati huu nitakuandalia mengi mazuri, na bila shaka katika awamu ya kwanza ningependa nianze mwaka huu ama nianze kipindi hiki ama nianze awamu hii kwa bila shaka kwa kuangalia habari zimegonga vichwa vya habari katika ulimwengu. Hapa kweli juma iliyopita tumesikia na tukafurahia sana ile hali ya kuapishwa kwa rais wa Marekani Mheshimiwa Joe Biden. Kwa hivyo runinga hii na Wakenya wote kwa jumla tunachukua fursa hii kumupongeza na hali kadhalika kumuhimiza tu aendelee kulete mshikamano katika Waamerika wote, wawe weupe ama weusi. Na hali kadhalika la pili, hakikisha kwamba amerejesha uhusiano mwema baina ya nchi ya Marekani na Waafrika, ama tuseme nchi za Kiafrika ambao tayari kwa kiwango fulani ulikuwa umeanza kuzorota. Na wakati huo nisingependa kutoka hapo bila kumpongeza rais mchaguliwa wa Uganda Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni, licha ya kwamba kulikuwa na tetezi za hapa na pale, lakini yote tisa, aliyekalia kiti mheshimu, aliyekalia kitu mheshimu. Na kwa hivyo Yoweri Museveni pia tunakupa zetu hongera kwa kushinda kwa wingi wa kura katika uchaguzi mkuu wa nchini Uganda. Lakini pamoja na yote, Rais Mheshimiwa Museveni, ukumbuke ya kwamba wananchi wa Tanzania, Uganda wanahitaji kuwa na amani ili maendeleo yaweze kupatikana kwa kasi ya umeme. Hivyo basi namsihi kama vile walivyofanya Rais Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, afanye kitu kinachoitwa handshake pamoja na mpinzani wake mkuu wa kisiasa Mheshimiwa Bobi Wine. Nikitoka hapo alahala mtu na macho, ningependa ilivyo desturi ya mimi nianze kwa kupatia COVID-19 update. Na tuanze na hali ilivyo katika ulimwengu mzima kwa jumla. Ama kweli hali hii, homa hii ya COVID-19 ingali inaendelea kuutesa ulimwengu pasina kuhurumia. Ama kweli maambukizi yanazidi kupaapaa juu angani katika baadhi ya nchi katika dira ya dunia. Na ama kweli hii imepelekea watu wengi kuambukizwa, na pia tunasikia kupitia vyombo vya habari kwamba hata idadi ya wale ambao wanaaga dunia wanafariki na dunia inazidi kwenda juu, na baadhi ya nchi zinafunga nchi zao na wakengenge wanafanya lockdown. Hebu kwa mfano tuangalie tu kidogo hali ilivyo katika Amerika kule. Amerika tunaambiwa kwamba kupitia utafiti na zile takwimu ambazo tunazipata kwa sasa ni kwamba zaidi ya Waamerika milioni 24 sasa ni wameambukizwa, huku wale ambao wamefarakana na dunia ikikisiwa kuwa 500,000. 500,000. Hapa kwetu Kenya mambo ni yayo hayo, lakini ukilinganisha Januari na Desemba mwaka uliopita, mwezi huu wa Januari viwango vya maambukizi vinaenda chini, hali kadhalika viwango vya wale ambao wanaaga dunia vinazidi kwenda chini. Hayo kando, kuna habari ambazo zimegonga vichwa vya habari kuhusiana na gonjwa hili, na habari zenyewe ni kwamba huenda hapa kwetu Kenya, kulingana na wale watafiti wataalamu ambao wanalishughulikia hili gonjwa, huenda viwango vya maambukizi vikaanza kupaa juu katika mwezi wa Machi, hasa hasa hapo katikati. Na hii hali inasababishwa na kule kusafiri kwa watu kwa wingi. Kwa mfano, tangu Januari wanafunzi wamekuwa wakisafiri kurejea kule shuleni wanakosomea. Utakuta kuna wale wanatoka Machakos wanaenda Mombasa, kuna wale wanatoka Malindi wanakuja Kwale, kuna wanatoka Kisii wanakuja Kisumu, kuna wale wanatoka maeneo ya kaskazini mashariki wanakuja maeneo ya katikati ya nchi. Na kumbuka baadhi ya sehemu hizo ambazo nimetaja, nyinginezo kuna zile zilikuwa na maambukizi ya hali ya juu. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba hawa wanafunzi katika ile hali ya kutembea na kurejea mashuleni, bila shaka Kumpenda ikawa kuna uwezekano wa kusambaza virusi hivi. Kwa hivyo hali hii wataalamu wanasema inaweza kushuhudiwa ifikapo mwezi wa Machi, na endapo hili litatokea, bila shaka tunaambiwa ya kwamba ifikiapo mwezi wa Juni idadi ya maambukizi mapya huenda yakafikia watu 1,370,000, watu 137,000, na wale ambao pengine huenda wakaaga dunia, wale wanatabiriwa watakuwa wataaga dunia kama idadi mpya ni watu 116. Na hali kadhalika hali hii ya viwango kuenda juu pia inachangiwa na ile hali ya watu kuacha kuzingatia yale maagizo, kunawa mikono, kuvalia barakoa, kukaa mbali na mwenzako na kadhalika na mambo kama hayo. Kwa hivyo sasa sisi wa Kenya inaonekana bado tumerejea katika ile hali yetu ya kawaida ya mapuuza. Unajua Wakenya tunajulikana kutokana na ile hali ya kupuuza, mapuuza. Yaani tunaona hii ni hatari lakini tunapuuza. Haya, sasa tuje katika awamu ya mwisho kipindi chetu. Shule zimefunguliwa pale shuleni. Hebu tuone wakati shule zimefunguliwa mambo yamekuwa namna gani. Jambo la kwanza, wanafunzi 98% ama 99 wamerejea shuleni. Na serikali ilikuwa imeahidi kwamba kutakuwa na nyongeza ya miundo msingi. Nikisema miundo msingi namaanisha madarasa zaidi yajengwe ili yaweze kukabiliana na hii hali ya kukaa umbali, vyoo vijengwe zaidi na kadhalika, kuwekwe vituo vya maji kila mahali. Serikali ikaahidi, lakini mpaka sasa hilo halijafanyika. Kwa hivyo wanafunzi hawa 99% wamerejea shuleni, madarasa yakiwa ni yale yale, vyoo vikiwa ni vile vile, miundo msingi katika shule ikiwa ni ile ile. Na wanapoenda katika madarasa hayo, utakuta darasa liko na wanafunzi 60. Kwa hivyo kitu kinachoitwa kukaa umbali hakiwezekani pale. Haya basi, sasa wale wanafunzi wakifika shuleni tunawashughulikia kwa kuwapima viwango vya joto. Hilo tunafanya sisi walimu. Hatua ya pili, tunawapima katikati ya siku, tunapima viwango mara mbili. Kuna wakati wa tunapima mara ya kwanza viwango vya joto wakati baada ya mapumziko marefu, long break, na hali kadhalika baada ya kula chakula, lunch break, tunachukua vipimo. Kwa hivyo kuna kipimo kile cha asubuhi wanapoingia, kile cha mapumziko marefu na kile cha baada ya kula chamcha. Hilo shule zinatekeleza, walimu wanafanya. Jambo la tatu, tunahakikisha kwamba kuna maji ya kutosha. Tunawapatia vieuzi. Wanapotoka msalani, tunahakikisha wananawa mikono na pia tunatumia kieuzi. Hilo walimu tunafanya. Hali kadhalika sisi walimu tunahakikisha kwamba lazima wavalie barakoa pale darasani wakati tunafunza. Hilo tunatekeleza. Lakini kuna zile zinaitwa challenges ama ukipenda changamoto. Social distance, kukaa umbali, hilo halitawezekana. Kisa na maana madarasa ni yale yale tu. Changamoto nyingine ni nini? Utakuta vile vipima joto, zile batari zinaweza zikaisha nguvu, na mwalimu ashtukie imeisha nguvu asubuhi wakati anapoanza kupima. Kwa hivyo tunaomba shule husika, mwalimu wa darasa apewe hizo batari awe nazo. Endapo hilo litafanyika, basi aweze kubadilisha na wakati, ili tusiye tukajipata. Manake mmesikia, na mwenye masikio asikie, mmesikia kwamba ifikiapo katikati ya mwezi wa tatu hivi viwango vinaweza kwenda juu, na inaweza kuwa hatari kubwa sana, na vinachangiwa na hii hali ya wanafunzi kurejea shuleni na hali kadhalika yale mapuuza ya Wakenya, yale mapuuza, na sisi tunayashuhudia hapa na pale. Mwalimu pale shuleni anafanya kazi ya ziada, na kwa hivyo mwalimu asaidiwe na halmashauri ya shule, asaidiwe na walimu wakuu, asaidie walimu wa madarasa, hali kadhalika serikali isaidie shule ili kuona ya kwamba tumelidhibiti gonjwa hili la COVID-19. La sivyo tutaishia kujuta. Ama kweli nauliza, je, huu ni ungwana wa Kenya? Ukitembea hapa na pale, Wakenya nao wamepuuza. Ukitembea katika maeneo ya burudani, Hali imekuwa si hali tena. Ukitembea katika masoko yetu utakuta kina mama wanauza mboga, Mama, shughuli zinaendelea kana kwamba hakuna ugonjwa. Ukiingia katika masuala ya usafiri, magari ni haya hayo. Vitu kama barakoa, vitu kama maji ya kunawa mikono, vitu kama sabuni, vitu kama kukaa umbali, yamezikwa katika kaburi la sahau. Na mimi nauliza Wakenya, je, huu kweli ni ungwana? Jameni Wakenya, mnataka tuangamie? Jameni Wakenya, tafadhali tuzingatie zile kanuni za afya. Kumbuka serikali ilisema jukumu ni lako wewe unayetazama, na mimi pia unilinde na mimi nikulinde. Na kwa hayo Wakenya, naomba tukae tukijua hili gonjwa huenda likarejea tena wakati huu kwa kishindo. Kwa hivyo tuchukue tahadhari kabla ya hatari kutokea. Asanteni sana watazamaji, please subscribe, like, and then hii runinga itaendelea kupaa. Asanteni sana.